Yesu nalingi yo ondimaki kokufa mpo na nga. Cool Matope kouta na Kinshasa, mosali na Nzambe, moyembi. Nzambe apambola yo na kombo na Yesu. Yesu nalingi yo, ondimaki kokufa mpo na nga, oye kotinda mwana na yo mpo ngai na zwa lobiko. Nzambe aza monene. Ok, tokotanga Acte des Apôtres chapitre 1er verset 1er et jusqu'à verset 8. Tokotanga na Swahili na kombo na Yesu Kristo. Kitabu kya Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa kwanza, tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha kwanza nilikuandikia Teofili. Nilikuandikia Teofili ili kwamba usikose. Nilikuandikia Teofili katika habari ya mambo yote ya aliyoyafanya, aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliwachagua, wale waliodhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kunena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalema, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, na kwamba Yohani alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme wao? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo nitasoma kwa Kiingereza. The form account I made, O Theophil, of all that Jesus began to both to do and teach, until the day in which he was taken up, after the truth the Holy Spirit had given commandment to the apostles whom he had chosen, to whom he also presented himself alive after his suffering by many affable proof, being seen by them during 40 days, and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. And being assembled together with them, he commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which he said, "You have heard from me. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now." Therefore, when they had come together, they asked him, saying, "Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel?" And he said to them, "It is not for you to know time or season which the Father has put in his own authority. 8. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witness to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. God bless his word in the mighty name of Jesus. Ndugu mpendwa, uniite Apostle Jean the Baptista Paluku Muloveria wa kanisa la Apostolic Power of God Church International Ministry, ama Umitume Uwezo wa Mungu, ama the Church of Apostolic Power of God Church International Ministry, and also the leader among the leader here in United States with Prayer Center United Global Church. That is me. We say hi and greet you everywhere you are. Me and my wife Janet Masika, we say have a good night and good morning, good Saturday, and God bless you in the mighty name of Jesus. I come to you today to introduce the new topic that speak about the Pentecost. The Pentecost has been all over the world and people doesn't know what is mean the Pentecost. But today I will not talk about Pentecost, but I will talk about the waiting that Jesus has given to the apostles. Waiting. Nitaongea kuhusu kungojea na kuendelea kuanchili na kutanguliza kichwa cha somo ambacho kinaongea kuhusu Pentecost. Na nitakamata nafasi kubwa katika Pentekoste. Inasema wakati ambapo Pentekoste ilianza, ni mojawapo ya makundi iliyoanza wakati ile evenema ya Roho Mtakatifu ilipotukia, wakati ambapo Yesu aliambia wanafunzi wangojee Jerusalem mpaka watakapokea nguvu itakayowajia, na alafu atakuwa shuhuda. Kuna point 10 ambao nimeweka hapa, ili hizo point zitakupatia mwangaza kidogo kuhusu Pentecotisme na makanisa za Kipentekoste. Kabla sijaongea kuhusu umitume uwezo wa Mungu, kwa sababu umitume uwezo wa Mungu inakuja kudhihirisha kilichofanyika hiyo siku nyuma ya kupokea nguvu, alafu wakawa washuhuda. Na tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, sura ya pili kuendelea. Na nimesema kwamba katika mwaka wa 1900 katika vile vipindi, katika maeneo zile, ndio wakati Pentecost iliweza kusikilika duniani mzima. Na ilianja sio pale, kwa sababu hapa hakuna uhakikishi, iko around, ni katika zile eneo za ile miaka. Kwa hiyo nitakwambia kwamba Pentekosto ilikuwa hata siku ambao Wajuif walikuwa wanafanya maaktivite, ma events zao katika mila yao, wakiweza kujinyima na kuweza kuandaa mkate usiotiwa chachu, ili kwamba hiyo siku waweze kucelebrate mambo kadhaa. Sitaingia kule sahi, nitaingia baadaye. Katika nukta ya kwanza ndo niliweza kusema kwamba Pentekoste ilianza hivi. Nukta ya pili nikazungumzia kuhusu jina la Pentekoste lilianza wakati wa evenema iliyofanyika ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ukitaka kusoma zaidi evenema gani iliyofanyika pale, utakia kuona ya kwamba katika kile kipindi ni wakati Roho Mtakatifu iliweza kushuka, maana maandiko nasema ilikuwa ni siku ya Pentecost. Kumbe Pentecost ilikuwa ni inexiste avant Roho Mtakatifu iweze kushuka. Maana kuna wengi wanatafsiri kwamba Pentecost ilianza ile siku Roho Mtakatifu ilishuka. Hapana, Pentecost ilianza kabla Roho Mtakatifu ilikuwa haijakuja kwa juu ya mitume. Na ili jina lilisikilika sana nyuma ya pale, kwa sababu ndo wakaita siku ya Pentecost. Ni kusema Pentecost iko groupe religieux benye banajitenga na imani nyingine, lakini wanasadiki nguvu za Roho Mtakatifu na wanasadiki ndani ya zawadi za Roho Mtakatifu. Ndo maana Pentekotiste inashimama kuwa dhahiri na kuwa religio ambayo inakubali wito wa Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki kwa hiyo kitu ambao umesikia kidogo. Lakini mimi siko pale. Niko mahali ambapo tunasema sisi watu hapa duniani tumeitwa kungojea. Mkristu asiyekuwa na subira, kila mtumishi wote unapookoka, unapozaliwa mara ya pili, unapokubali Kristo, lazima uwe na jambo moja ambalo linaitwa kungojea. La, kama hauna kungojea, utaweza kuongoa mavuno uliyopanda kabla ya wakati. Utabadilisha jiwe kuwa mkate, na utakuja kushangaa kwamba hauko unakula mkate, lakini uko unakula jiwe. Maana utakuta kwamba umekula vitu ambavyo havikukua kwa wakati wake. Usipokuwa na kungojea, uko Mkristo ambaye anakaa na kujenga imani yake kwenye mchanga. Ni kama moto ambao unawakisha mshumaa, buji inawaka wakati kidogo na wakati inaishililia kwa sababu haukungojea. Kila anayekuwa na kungojea ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu, kwa sababu ahadi za Mungu lazima ungojee. Abraham alingojea, Musa alingojea, watumishi wengi wakina Noa walingojea, Wakina Elia walingojea. Watu wengi katika kipindi cha kungoja, ni kipindi kinakuwa kipindi katikati ya kupokea ahadi na kungojea. Hapa uliopokea ahadi, unapata ahadi na kutimilika kwa ahadi, lazima hapa katikati kuwe kitu ambacho kinaitwa kungojea. Kungojea ilishaka kuwa uwezo ambao inatufanya tuwe wenye kungoja, inatupa nguvu ya kuishi katika tumaini. Kama haungoje utakosa tumaini. Na kila mara mtu ambaye anakosa tumaini ni ule mwenye anakosa kungoja tu. Unaambiliwa leo kuko jambo fulani litafanyika kama utapewa kitu fulani. Hiyo hiyo siku unakuja tena unapiga simu. Je, uliniambia utanifanyia? Je, ushanikumbuka hii kitu ulisema? Hiyo hiyo siku unafanya hiyo. Na ukipanda mbegu yako kila siku unakwenda angalia kama imeota, na siku itatokea unaenda kuiongola na unaongola mbegu ambayo haija develope. Mpandaji mbegu na shamba anapaswa kukuambia mambo ambayo niko nataka kukuambia. Ndio maana Yesu katika usomi ambao tuko nasoma hapa, maandiko nasema ya kwamba wakati huyu mwandishi aliandika kitabu hiki kia Matendo ya Mitume, banamuita Luka. Na Luka alikuwa mmojawapo ya wafuasi wa Kristo ambaye hakukuwa miongoni mwa mitume 12, lakini alikuwa mfuasi ama mwanafunzi wa Kristo. Maana kuna wanafunzi wengi ambao hawakujipresente lakini walikuwa pamoja na mitume mudele debi kumwanzo kabisa ya Kristo, wakati kuna chagua baliamini Yesu na balifuatana na Yesu. Kwa mfano Luka, Barnaba, Matiasi. Matiasi balikuwa biko pale wakati hata Yuda alitoka, balifanya kura ili baeneze mitume 12 kama vile Yesu alivyochagua afunike nafasi ya Yuda, na mtu ambaye aliangukiwa kura aliitwa Matiasi. Ni kusema ule alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa pamoja na mitume na wanafunzi pamoja na Kristo, lakini hakuchaguliwa ama hakuhesabiliwa miongoni mwa mitume. Maana kulikuwa pia wanawake wengi ambao walikuwa wanafuatana na mitume, lakini wao hawakuweza kuchaguliwa kama vile Kristo alivyowaappoint. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Luka ni mganga, hapana mganga wa kufunza neno, lakini ni mganga wa medicine. Kwa hiyo huyu Luka alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya mambo yake kwa umakini sana, akiwa akichunguza kila neno na kila tendo na kila fundisho aliyeweza kufundishwa. Naye pia alikuwa na mwanafunzi ambaye anaitwa Theofili, na hii kitabu alikiandikia Theofili, na kile kitabu cha Luka alikiandikia Theofili. Biblia inasema, akasema kitabu hiki cha kwanza, ati kitabu kile cha kwanza, yani kia Luka, nilikuandikia Theofili katika habari ya maneno yote aliyoyafanya, yani aliyoanza kufanya na kufundisha, nilikuandikia. Hata siku hiyo ile alipochukuliwa juu mbinguni. Manake mkuanja wakati ambapo alianza kufundisha na kutenda miujiza, mimi nilikuambia na nilikuandikia na nilikuonesha ili kwamba usikose kujua mkile kitabu. Sikupenda upate kujua uhakika wa maneno yote mkitabu cha Luka. Mwalimu mzuri ambaye alitaka mwanafunzi wake apate kujua kila kitu ambacho kinaishi kuhusu Yesu. Je, na wewe unayo mwalimu mwanafunzi? Kristo katika demande yake na katika mandatori yake alisema enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Luka alianza tayari kufanya mwanafunzi kwa sababu alijua kuedike mtu moya nimeedike watu 10, kwa sababu huyu atakufundisha watu wengine. Tujifunze kutoka na kwa Yesu, kwa sababu sisi tunamuiga Kristo. Kwa hiyo Biblia inasema, akasema mpaka ile siku alivyochukuliwa. Maandiko nasema alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi. Alijionesha kwa madalili mingi, kwa mirako mingi, kwa dalili mingi, kwa kujionesha kwamba ameshafufuka. Aseme baada ya kuteswa kwake na kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kunena mambo yaliyohusu ufalme. Kwanza Yesu wakati alipokuja hapa duniani alikuja kutuonesha ufalme wa mbinguni na siri ya ufalme, na ufalme unafanana namna gani. Message ya Kristo ilikuwa tubu. Kutubu ni kusema kugeuka, achana na dunia, geuka uingie ndani ya ufalme, maana ufalme umekuja. Na akaambia kwamba msitamani kitu, pesa, dhahabu, kazi, nini nini. Aseme tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ni kusema nini? Tafuta kujua, maana aliyekuja na ufalme ni Kristo. Yohane Mbatizaji alikuwa anafundisha kuhusu ufalme. Tubuni, tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Kristo akasema ufalme uko sasa. Bwana asifiwe. Maana ni yeye ndiye anasema ufalme wa Mungu unakuja. Na kutubu kwetu ni kusema kugeuka kutoka katika madini za hii ulimwengu kuingia ndani ya ufalme. Na ndo maana Yesu wakati alikufa akatundikwa, tafadhali, alipotundikwa, aliposhikwa, akateswa, akapigwa, akatundikwa msalabani na akafa na akazikwa. Jinsi alivyosema mwana wa watu atakamatwa na katatiwa katika mikono ya watu wabaya, na atapigwa, atawawa na atazikwa, kisha siku 3 atafufuka. Bwana sifiwe. Alichosema Mungu ni kweli, ni amina. Hajawahi sema bongo wala kudanganyika. Kila mara anakuwa nyuma neno lake kwa ajili ya kulitimiza. Ningependa